إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله ربي وسلامه وبركاته عليهم وعلى آله وصحبه وسلم وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutufikisha tena katika Ijumaa nyingine, Jumaa ambayo jambo la kwanza tunakumbushana tusisahau kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, lakini pia tunakumbushana kutoacha kusoma Suratul Kahfi pamoja na kuomba dua, kwa sababu hatujui ni wakati gani ambao itakuwa ni wakati wa kukubaliwa dua zetu. Ndugu zangu, alhamdulillah, tumefikia tena siku ya Ijumaa katika kuzungumza mazungumzo yetu ya kawaida ya kila Ijumaa. Na Ijumaa iliyopita tulikuwa tumezungumzia kuhusu haki za siku ya Kiyama, na tukasema kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alituambia kwamba siku ya Kiyama, kwanza katika hesabu za kuhesabiwa wanadamu, wanadamu wataanza kuhesabiwa kwa haki za kibinadamu, yale mambo ambayo wanadamu wenyewe kwa wenyewe wamefanyiana kabla yale ambayo wanadamu wamemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yukdha baina an-nasi yawmul qiyama fi dimai, jambo la kwanza ambalo litakuwa limesimamishwa siku ya Kiyama watu kuzungumziwa ni katika umwagaji wa damu. Ikiwa itakuwa mtu umemuua mtu katika njia zozote ambazo sheria haiziruhusu, hili ndio jambo la kwanza ambalo litasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Lakini ndugu zangu, lazima tuiogope sana siku hii. Hii ni siku moja ambayo inatisha mno, ni siku moja ambayo haizungumziki, ni siku moja ambayo imeelezwa mara nyingi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuisisitiza siku hii akaitaja kwa wanadamu wote, wala ikawa hakutaja kwa waumini peke yake. Pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayuhan nas taqu rabbakum inna zalzalatu saatu shay'un adhim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, enyi wanadamu, ogopeni sana, mcheni sana Mwenyezi Mungu, hakika tetemeko la siku ya Kiyama, dharubu za siku ya Kiyama, taabu, adhabu za siku ya Kiyama ni kitu kimoja ambacho kinatisha vibaya mno. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kupata unafuu wa siku hii. Ndugu zangu, siku ya Kiyama ni siku ambayo Mwenyezi Mungu katika moja ya majina aliyoipa ni yauma tubla sarair, siku ambazo zitafichuliwa siri za wanadamu. Lolote ambalo umelifanya au umemfanyia mwenzako, basi jua kwamba jambo hili litafichuka, litawekwa mbele za watu. Ndugu zangu, baada ya kuzungumza kwamba katika jambo ambalo ni kosa siku ya Kiyama watu watadaiana ni katika kumwagana damu, kuuana kwa njia yoyote ile. Lakini jambo jingine ni mali. Mali, ukimdhulumu mtu kwa njia yoyote, dhulma haikubaliki. Ni lazima uhakikishe kwamba kama umedhulumiana na mtu katika maisha yako hapa duniani, basi uhakikishe kwamba jambo hili umeliweka sawa na umelimaliza kabla ya kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Dhulma haikubaliki katika Uislamu. Aya nyingi zimezungumzia kuhusu dhulma, hadithi nyingi sana zimezungumzia kuhusu dhulma. Lakini na jambo la mwisho ambalo tunataka kulizungumza leo ni suala la heshima. Kuvunja heshima ya mtu katika Uislamu ni kitu ambacho hakikubaliki kabisa, na hili ndio jambo ambalo wengi katika sisi tunalikosea na wengi katika sisi tunajisahau nalo. Kwa mfano, utaona katika maisha ya ndoa, mume na mke, hawa watu wanakoseana, na saa nyingine watu hawa wanakoseana na bila kujali, watu hawa wanalala katika kitanda kimoja wakiwa pengine wana hasira, au watu hawa wanakwenda mpaka wanafikia mahali wanaachana, na bila kujali pengine hawa watu wameachana, mmoja amekosa kwa mwenzake, lakini badala yake watu watakiwa wasafiane, waombane msamaha, wawe wako safi, ili wakifika, kwa sababu wewe umemkosea mwenzako, Wewe mwenzako hata kama ni mume mathalan amechukua maamuzi ya kukuacha, au ni mwanamke amechukua maamuzi ya kwamba yeye ataka kuachwa, amedai talaka au amedai khuluu au amejifusahi, lakini wewe kuna kitu umemkosea, na huyu atapeleka madai mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa ni vizuri tuhakikishe kwamba mambo haya tunakaa nayo chini, tunayarekebisha, tunaombana msamaha, tunamalizana tukiwa tuko hapa hapa duniani, kabla hatujaondoka hapa duniani, ili tukienda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tusiwe katika watu waliofilisika, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika waja wangu yule ambaye ni muflis, mtu aliyefilisika, ni yule ambaye atakuja mbele ya Mwenyezi Mungu akiwa anaswali, anafunga, anatoa zaka, amehiji, amefanya kila kitu, lakini aliwakosea wanadamu wenzake na hakuwaomba msamaha, hakumalizana nao mpaka yakawafika mauti kati ya aliyekosewa au aliyekosa. Au mtu na wazazi wake, mtu anaishi na wazazi wake, amewakosea wazazi wake. Hawa watu wamalizane hili jambo kabla ya kuhakikisha kwamba hujapatwa mauti wewe au wazazi wako, sababu wakifa mmoja katika nyinyi, wewe au wao, basi wewe siku ya Kiyama uko katika mtihani. Katika watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaeleza kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu ambao siku ya Kiyama hawa hawatohesabiwa kamwe, moja kwa moja watapelekwa katika adhabu ya moto ya Jahannam, ni mtu ambaye alhuququl walidaini, mtu ambaye huququl walidaini ni yule mtu ambaye amekufa mzazi au yeye akiwa ana matatizo. Mtu amekosana na wazazi wake, amewakosea wazazi wake, hakuomba msamaha mpaka wazazi wamekufa au yeye amekufa. Hili ni jambo hatari sana. Lakini pia watu wanavunjiana heshima. Mtu aweza kuwa ni mtu na rafiki yake, mtu na shemeji yake, mtu na wifi yake, mtu na jirani yake. Mtu unamkosea mtu heshima, pengine kwa kumsingizia mambo mabaya, pengine kwa kumtukana tu mbele za watu, pengine kwa kumkosea adabu, pengine kwa njia yoyote ile. Lakini je, umechukua hatua gani kuhakikisha kwamba mimi katika maisha yangu hapa duniani niliyoko, kabla sijaondoka mimi kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, kabla mimi sijamuomba Mwenyezi Mungu toba kwa yale ambayo nimemkosea yeye Mwenyezi Mungu, mimi nihakikishe nimemalizana na hawa wanadamu. Na utakuta kuna maneno sisi tuyachukulia kiwepesi sana. Tukwambia huyu mimi nitakwenda kupambana naye. Utakwenda kupambana naye wewe wajua kupambana mbele ya Mwenyezi Mungu? Kupambana mbele ya Mwenyezi Mungu ni kitu cha hatari sana, ni kitu tunatakiwa tukiogope sana, kwa sababu huko hakuna kuhongana, hakuna fidia, hakuna kitu chochote, wala hakuna kwamba huyu ni babangu, huyu ni mamangu, huyu ni mjombangu, huyu ni mume wangu, huyu ni mke wangu, kwamba kule watu Mungu amekataa. Mungu mwenyewe ameshasema, yauma yafiru almaru min akhihi wa ummihi wa abihi, siku hiyo mtu atamkimbia baba yake na ndugu yake na mzazi wake na kila kitu chake. Mtu siku hiyo atakuwa tayari kumwambia Mwenyezi Mungu, wachome watu wote duniani ili mimi nipone mimi, waadhibu wote hao, kila mmoja itakuwa ni rabbi rabbi nafsi. Kwa hivyo ndugu zangu, nimependa tulizungumze jambo hili katika njia ambazo tutakuwa tumelielewa, ni kwamba haki za binadamu ni kitu hatari sana. Haki za binadamu ni kitu hatari sana ambacho tunatakiwa tukichunge na tuhakikishe kwamba katika maisha yetu ya hapa duniani tunamalizana wanadamu, tunaombana misamaha wenyewe kwa wenyewe. Usichukulie mambo kiwepesi, usione tu kwamba wewe ni jambo rahisi tu, kwa sababu mtu anaweza akanyamaza hapa, lakini huko mbele ya Mwenyezi Mungu kila mmoja anawania apate kile ambacho mwenzake atakikosa. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe husnul khatima wakati wa mauti yetu, atupe furaha katika maisha yetu, atupe masikilizano na maelewano, na wale ambao tumewakosea Allah Subhanahu wa Ta'ala namuomba atujalie kabla ya kuondoka katika dunia, ili tupatane nao, ili tuelewane nao, ili tuombane nao misamaha. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asitufishe isipokuwa ameturidhia yeye na wanadamu pamoja. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia ya kheri, atuepushe katika njia za shari, atupe husnul khatima wakati wa mauti yetu, atupe kila mazuri na atuepushe kila mabaya, atupe katika makaburi yetu nuru, na siku ya kiyama atuweke pamoja na waja wema na maswahaba na manabii. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.